Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my world people. This is Director J, your director. Na tunasema ni asanti kabla na pia tukimalizia. Yes, it has been long, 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 long time since nikanyage kwa hiyo ofe. This is my home office. Yeah, hii ni ofisi ya babangu, my spiritual father, and I respect that. Wacha leo ni muintroduce tu mwenyewe pastor.
Karibu.
Na feel niko home.
Hata mimi nikikuona nafurahia kabisa.
Si ndio? Nashukuru sana.
Asante.
Yeah, so guys, kumekuwa na issues mingi kidogo zimekuwa hapa kule and kuna bwana mmoja hapa alinitafuta akaniambia aliona kuna jamaa anaitwa Ezekiel alikansiliwa vizuri na aliona pia ni kama ni wa kabila yao nini na nini, akaona alisaidia kwa sababu familia yake saa hii bwana Ezekiel wako salama saa hii, so akasema ni vizuri nimlete hapa alafu tuone venye itawezekana kama ataweza saidika ama haitasaidika, tuone. Mi ningekataa kweli vile nilipigia pastor akasema ako available, I had to come through, na si mwingine wala ni bwana Paul hapa. Bwana Paul he is my pastor and also my counselor.
Yes.
Yes, the one mwenye ulikuwa unatamani kuongea na yeye.
Karibu sana Bwana Paul.
Asante sana Pastor Sammy.
Ndio huyo.
Mimi ndio naitwa Paul.
Sasa ndawaruhusu muendelee, acha niweke sauti hapo.
Unaitwa Paul. Mm. Mm.
Haya, karibu pastor.
Asante. Nimesikia jina ni Paul. Mimi kwa majina naitwa Sammy, mchungaji. Tena nafanya kazi ya counseling. So hii ndio ofisi yetu. Karibu sana Paul.
Ah, yenyewe ofisi iko sawa kabisa.
Asante.
Hata kwanza kuna kitu nimesoma mahali kikanigusa sana.
Kipi hicho?
Kuna karatasi mahali nimeisoma vizuri.
Eh, mm,
Alafu kuna ingine pale ati his death certificate became my birth certificate.
aha, exactly.
Eh?
Eh.
Kweli naona hapa nitasaidika.
Director, hebu msomee ile ambayo anataka kusema hiyo.
Kuna ingine sijui
A wise man said, don't take revenge.
Aha, aha.
A rotten fruit will fall by themselves.
By themselves.
Pastor, kwa kusema ukweli, hiyo quote na ile imenigusa sana.
Mm, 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 mm.
Hata mimi mwenyewe kuna kitu kinanigusa kuwa pastor, lakini sijui ni nini nakuwa shida.
Eh,
Hata mimi naona siku moja nitakuwa pastor.
mm. Na unajua huo ndio ukweli wa mambo, Paul. Hakuna mchungaji aliyeitwa akakubali. Wote walioitwa walikataa. Soma Biblia yako vizuri. Wote wakiwa wanaitwa wanakataa, wanatoroka kwanza, wanatoroka kabisa. Yule aliyejaribu kuitika kwa haraka kidogo ni Elisha, lakini alipoitika alipitia mazito na machungu. So wakati unaposema ya kwamba unasikia kuna kakitu kana kusukuma alafu unakataa, unasikia ni kama hutaki, hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwetu. Mimi maishani sikuwa najua kwamba naweza kuja kwa mchungaji. Hiyo ilikuwa ni vocabulary kwangu.
Okay.
But hapa ndipo mahali Mungu ametufikisha.
Oh. Kwa hivyo sio kitu rahisi hiyo.
Sio kitu rahisi.
No, no, hata umenikumbusha Biblia. Nikiwa mtoto mdogo hivi nilisoma Biblia nikaambiwa ya kwamba hata Musa alikataa.
Mm. Mm-hmm. Alikataa. Alikataa.
Sema hawezi.
Alikuwa na visingizio vingi sana. Unajua anaposema ya kwamba sitaweza kuongea ni kumaanisha yeye alikuwa anakaa bubu na hakuwa anaongea na watu wengine. Si angetumia the same same formula ile alikuwa anaongea na watu wao, amueleze Farao hivi ndivyo mambo yalivyo.
Oh. Oh. Mm. Sasa nilipotoka nikiwa mdogo sana nikaingia high school.
Lakini naye Mungu ni nani?
Na kuna mwingine aligusa mdomo. Naye Mungu akamwambia nitakugusa mdomo wewe ende ufanye kazi yangu. So kuna watu wengi sana wame.
Watu walikuwa wanakataa.
Kwa hivyo inamaanisha sio kazi ya mchezo hii.
Sio kazi ya mchezo hiyo. Ila tu wakati unajua ukizoea unaona si ni kazi ya kawaida tu.
Oh.
Ukizoea ni kazi ya kawaida tu.
Sawa, sasa mimi Pastor Sammy, mimi tulikutana na huyu director.
Huyu huyu tu mwenye amekaa hapa. Kwangu kumewaka pasta, kumekuwa na moto. Na nikiangalia hivi naona ni shetani tu. Mimi naona ni kama sijui kama pasta nisaidia maji. Nisaidie tu na maji. Tunisaidia na maji.
Acha nikulete maji.
Sasa nikuentertain.
Nisaidie maji. Nisaidie tu na maji. Yaani mimi naona shetani.
Mlete basi hapo.
Nilikuwa na ndoa nzuri sana pasta.
Mhm.
Ndoa nzuri. Tuko na mali, tuko na kila kitu.
Mm. Mm.
Tuko na wafanyikazi, security officers.
Mhm.
Tulikuwa na kila kitu.
Mhm.
Nakwambia pastor, kila kitu. Shetani ndio huyo. Hata sijui shetani alitoka wapi.
Mm.
Akaingilia ndoa yetu, ikasambaratika. Pastor, nakwambia ukweli.
Mm.
Sasa nikiwa nahangaika mahangaiko mahangaiko mahangaiko, ndio Director Che akaniambia ya kwamba kuna mhubiri mmoja atakusaidia.
Mm.
Hilo jambo limenisumbua sana. Huyu ni nani atanisaidia? Pastor nani huyu atanisaidia? Lakini kwa sababu director anaelewa shida zangu, kwa sababu yeye ndio tulianza naye, nikaona wacha nimpigie simu tukutane, tukuje kukuona wewe.
Mm.
Kwa hivyo ninashukuru sana kukuona Pastor Sammy. Mimi nasikia tu Pastor Sammy lakini sijai kuona. So mimi naona leo shida zangu zitaisha zote. Nitakueleza.
Sasa umesema vizuri, shida zitaisha. Sisi hatuondoangi shida. Shida anayezitoa ni mwenyeji, yule ambaye anasielewa. Akikubali kusitoke zitatoka, na kama hataki zitoke zitakwamilia tu pale pale. Wajua, nataka nikupatie mfano. Ukifalia nguo zako vizuri, na nimefalia vile umefalia vizuri hivi, alafu mtoto akuchafulie nguo, tunajua kuna harufu fulani itakuwa nayo, hata ingawa ionekani imepanguzwa, lakini kuna harufu fulani itabakia. Hiyo harufu haitatoka mpaka wakati utakapotoa hizo nguo zifuliwe.
Kweli.
So unaweza kuwa na shida, na hiyo shida ni kitu ambacho kimesababisha na wewe ndio ulikuwa umebeba hicho kitu. So kikakuachilia, shida zikaingia ndani mwako. Ni wewe mwenyewe utakaye amua hizo shida usitoe, umkabidhi Kristo akupiganie. Sasa kuna kitu kimoja hapo umekitaja, tumepitia shida.
Shida. Sasa nataka kukuambia, nilikuwa nakunywa maji najua pastor.
Eh.
Sasa niko na mwanamke mmoja, niko na bibi.
Mhm.
Anaitwa Syombua. Na tuko na mtoto mmoja anaitwa Brian.
Mhm.
Kuna mabibi wawili, kuna mmoja anaitwa Nasra na kuna Syombua.
Sasa unaona? Mimi Director J, huyo mwanamke mwingine simtambui.
Sema tu kweli. Okay.
Huyo simtambui.
Unajua umeniambia unataka kutafuta amani na amani inatafutangwa na ukweli. Unaona? Ukisema kila kitu make sure umesema ukweli.
Sasa huyu mwanamke mwingine simtambui kama mke wangu.
Haya, Pastor, hope umesikia.
Kabisa huyu si mke wangu. Huyu sasa pastor, huyu mke wangu wa ndoa huyu nakwambia anaitwa Syombua.
Mm.
Tuko naye mtoto mmoja anaitwa Brian.
Mm. Mm.
Huyo ndio napenda sana. Nikiwa naye naona maisha yangu yako sawa.
Mm.
Tukanunua ploti Kitengela, tukajenga, tukawa na maid, tukanunua gari, tuko na boutique Kitengela, tuko na bookshop.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tukaanza biashara hata tukavuka mpaka kuku. Kwa hivyo tukakiwa na huyu mama tukasaidiana, tukasaidiana, tukawa na pesa, tukaweka kwa benki. Sasa vile tulikutana na huyu, kuna mambo yalitokea, huyo mwanamke anataja huyo. Huyu mama sitaki kusikia mambo yake kabisa. Hata pastor sitaki kusikia kabisa mambo yake kwa sababu kuna jambo alinifanyia. Hata huyo mwanamke anataja nilimfungulia biashara naye huko kwa Njenga.
Mm. Mm.
Akakula siku moja akamaliza. Hata nyumba ikachomeka. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka huyu mwanamke wangu huyu Syombua, Mama Brian, nimejaribu kuona vile tutarudiana. Imeshindikana. Juzi tulikutana na yeye kwa shemeji, kwa sister yake, huyo shemeji yangu sasa.
Mhm. Mhm.
Nikajaribu kuongea na yeye shemeji huyu, nikaona mambo yale anataka kunisikia, ananileta juu, hataki kabisa tuelewane. Sasa leo ni Jumanne. Sasa Jumapili nikamtuma tena kukutana na my aunt.
Mm.
My aunt alinipatia majibu ambayo bado yalikuwa negative. Mama Brian hataki kusikia mambo yangu. Mama Brian simu zote amefunga, WhatsApp calls haziwezi ingia, ameniblock kila mahali.
Mm.
Ile nyumba kwanza, ile kitu kimeniuma sana, ile nyumba tulikuwa tumejenga naye hiyo Kitengela hapo, chumba nzuri sana, tulitoa vitu Dubai tukajenga nyumba nzuri ya kifahari.
Mm.
Amechange security, I can't access my house. Naenda huko naambiwa kama hakuna Mama Brian hapa, rudi vile umeenda. Tulikuwa na magari mawili, moja ile tulinunua na yeye wakati tulikosana, nilimwambia achukue, akaenda nayo.
Mhm.
Ya pili yenye nilinunua na ile profit tulikuwa tumemake kwa sababu ya biashara, nayo nikawa Kangundo Road ilisima.
Mm.
Mimi nikafikiri ni mechanical issues, kumbe ni yeye ametumana maaskari wakaniambia hii gari achana nayo mpaka mke wako anaitwa Syombua aje ndio upewe. Kwa hivyo mimi nakwambia hivi saa hizi mimi natembea tu na mapikipiki kwa barabara. Mimi pastor, vile unaniona hivi, mimi ni mtu kweli watu walikuwa wanapendezwa wakiniona kwa njia, wakiniona tukiwa na mke wangu. Saa hizi nikiwa peke yangu, na imagine kile kitu cha kushangaza sana pastor, mimi naishi kwa one bedroom house. Yaani mimi naishi kwa one bedroom house, nalipa kodi.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kuokota pesa, kuletewa pesa kwa akaunti. Sasa hizo akaunti zote zimefungwa. Sasa nimekuja hapa leo uone kama tunaweza mpigia simu Pastor Sammy utusaidie tuweze kurudiana na mke wangu.
Mm.
Hao tu ndio naomba. Utuombee kabisa, huyu shetani aende kabisa. Huyu shetani kwanza ameniharibia ndoa yangu kabisa. Sasa huyu shetani umuombee kabisa aende akiendanga.
Yes, Pastor.
Na sasa unajua ni
Ndio Bwana Paul. Yes.
Paulo, ni nani hutaki kusikia? Kwanza acha turudi kwa ile topic yetu ya kwanza. Tulisema hivi, it is unless utoe ile nguo ambayo ilikuwa mtoto labda alikuwa ameweka uchafu hapo, uitoe ivuliwe. Lakini kama bado umeivalia na hata ingawa ilipanguzwa na ni safi, bado harufu ipo. And that's why unaona mtoto alisusu usiku, nguo haionekani, lakini jua ikipiga kidogo tu hivi nasikia kuna harufu fulani inakuja.
Really?
Sa, ni yupi huyu ambaye unasema hutaki kumuona?
Pastor, tunaongea kuhusu familia yangu, ndoa yangu, na wewe unaongea kuhusu nguo. Sasa sikuelewi.
Sasa na mahali mimi sikuelewi ni wapi? Mahali unasema kuna mke ambaye hutaki kumsikia. Huyu ni nani ambaye hutaki kusikia huyo?
Ai, huyo kwanza hata ukucha sitaki kumwona mbele yangu, sitaki kumsikia huyo. Sahau vile tulisahau matiti ya mama zetu. Huyo nimekweka katika kaburi la sahau. Mimi yule mwanamke ambaye namjua ni Mama Brian.
Huyu ambaye hutaki kusikia mlizaa naye watoto wangapi?
Ni waine tu lakini mimi sitaki kusikia mambo yake pastor.
Ni nini inafanya usitaki kusikia mambo yake na ni mke wako mwenyewe? Ama ni vile anakupiga? Ah, tulia kwanza.
Sitaki kusikia mambo yako. Hata kama tuko kwa pastor hapa, sitaki uingilie, na wewe ndio chanzo cha hii maneno.
Okay. Si utulie, shida iko wapi?
Nimekwambia uachane na huyo mama, ni kama tena unaanza kunikumbuka. Yaani mtu ako na kidonda, tena nawe unafinya kwa hicho kidonda.
Okay.
Nitaweza kukuinua hata kama tuko kwa pastor hapa. Na usione mimi nimenyamaza ukafikiria nijui nipaka. Mimi nijui bado.
Sawa.
Na wewe ndio chanzo cha hii maneno yote. Nataka unyamaze kabisa mpaka nimalize kuongea. Na umenileta hapa niweze kuombewa. Wewe umeanza kuleta tena mambo ya ati mke mwingine. Mimi najua mke wangu mmoja anaitwa Mama Brian.
Uh-huh.
Tafadhali hiyo mke mwingine na kuomba uachane na yeye kabisa.
Unajua shida ni nini Pastor? Huyu jamaa ananikuia mkali hivi na ameacha bibi yake hapa Njenga, anahangaika hapo na watoto. Na yuko hapo, umesikia vile amesema ati wamejenga nyumba, sio mpaka wamefuga kuku, something of sort.
Hiyo nyumba si yake.
Nyumba ya mke wake huyu Syombua.
Oh, Mr. Paul, I want to give you this.
Unasomanga Biblia? Nikutafutie Biblia ingine hapa hivi. Nikupatie Biblia ya Kiswahili.
Wewe unanileta hapa tena unakuja kunichomea.
Sijasoma.
Hapana, wewe nyama hiyo hapana, huyo mwacha.
Nimekwambia useme ukweli.
Sisikia. Huyu ambaye unayemkataa ndio mimi nataka kujua huyo.
Yes.
Sasa mahali shida yako ipo, tutaitatua kwanza kutoka kwa yule mke mwingine. Nataka unisomeshe kitabu.
Tafadhali pastor, usiongee kuhusu huyu mwanamke mwingine.
Mimi sisemi juu yake.
Na kuomba tu. Oh, okay, naona pastor. Naona pastor ako pande yangu.
Mimi sisomi juu yake
Pastor ako pande yangu.
na
Na mimi sijakataa.
sina haja na huyo.
Na sijui mimi sija shida na hiyo, lakini usidanganyane. Sema ukweli. Sio kwa unataka kurudisha bibi yako kwa nyumba. Si unataka muelewane na bibi yako?
Syombua.
Ehe.
Mama Brian. Kwanza nimemiss huyo mtoto wangu sana Brian. Mtoto alikuwa anaishi vizuri. Naenda shule nzuri, anakula vizuri, ananiita daddy, daddy, daddy. Sasa ona hapa mahali imetufikisha. Yaani namisi mtoto wangu, namisi familia yangu. Kwanza ile kitu inaniuma sana, naenda kwangu naambiwa hapa sio kwangu. Hiyo nyumba ni mimi nilijenga.
Nataka unisomee, nataka usome hapa. Nataka uone hapa. Hapa ndipo mahali jibu lako lipo.
Okay. Okay.
Soma hii 18.
Kuna jibu eh?
Soma hii 18 hii.
Kuna jibu. Pastor, kuna jibu.
Soma hii 18 hii.
Jibu la kusaidia familia yangu.
Lipo, lipo.
Lipo. Haleluya.
Soma hii.
Yaani kama jibu lipo, hapo ni sawa.
Soma, soma.
Kwa hivyo unanihakikishia nikisoma, tafadhali Pastor Sammy, unaniambia ya kwamba nikisoma hili andiko familia yangu tutarudiana na mke wangu.
Na usome kwa sauti kabisa.
Haleluya. Haleluya.
Soma hii.
Kama tutarudiana na mke wangu nitasoma.
Hii ni Zaburi 5 mstari wake wa 18. Nataka usome kwa sauti.
5 mstari wa 18.
18. Director, mfanya haraka, nataka usikize hii.
Okay.
Hey, kuja kuja usikie.
Mhm.
Nasikia nikisoma hili neno tutarudiana na mke wangu.
Yes.
Kwa hivyo umenileta mahali pazuri.
Amen. Kabisa. Yes.
Kumbe director wewe ni mtu mzuri eh?
Ndio hiyo.
Umenileta mahali nitasaidiwa. Yaani kwanza nikwambie pastor, kile kitu umenifanyia, umeniambia.
We soma, soma. Nataka usome hiyo.
Kama tutasoma na turudiane na mke wangu.
Eh.
Kaanza kwenda kanisani.
Haya.
Soma hiyo.
Umesema nisome kuanzia ngapi? Nilisoma kitambo lakini unasema ni 5 Methali 5:10 na
5:18. Mithali. Yes. 18. Mstari wake wa 18.
si nani angetusomea?
Soma wewe.
Mimi.
Soma. Nataka usome kwa sauti.
Pastor, naomba.
Soma na usome kwa sauti. So nataka usaidizi baba. Soma na usome.
Lakini nataka usaidizi nisome.
Soma na usome kwa sauti
Soma,
Usome.
kusaidie.
soma.
Soma.
5:10 na Mithali 5:18.
18.
Chemichemi yako ibarikiwe. Sasa chemichemi hapa pastor.
Si usome hapo. We soma maliza.
Sasa chemichemi nataka kuona mambo inaongea kuhusu ndoa yangu.
Soma umalize ni
Sasa
Soma.
gentleman.
chemichemi, chemichemi yako ibarikiwe. Chemichemi yako ibarikiwe. Nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Safi.
Iko sawa?
Enyewe naumisi mke wangu. Hilo neno limenigusa. Nimfurahie mke wangu. Syombua.
Umfurahie mke wa ujana
Eh.
Hata wangeweka hapo Mama Brian.
wako. Nataka nikuambie kunazo shida ambazo Mr.
Yes.
Mukatamuka tunapitia shida, unapitia shida, unapitia shida. Mungu hataki tupitie shida katika ndoa zetu. Anataka tufurahie, tufurahie pamoja na mke wa ujana wetu. Tufurahie hata kama tutakuwa miaka 90. Yule mke tuliyemuoa tukiwa na 40, na tukiwa na 24 years, 23 years, 20 years, tuwe tumefurahia pamoja na yeye. Hicho ndicho kitu Mungu anachokihitaji, si wake, mke wa ujana wako. So God is so much interested in our life with one wife. And this one wife ni huyu ambaye unayempenda, ila tu anapitia majuto. Paul, hebu nikuulize, sijashika historia yako kwa urefu, ila tu umeenda haraka sana mpaka hata mimi sijafurahia. Na unaposema ya kwamba eti unaongea confidently ya kwamba mke wako wa kwanza mmezaa naye watoto 4, Director, namalizia kusema ya kwamba watoto wanahangaika hapa kwa kijiji, na wewe umenunua gari, unaishi wapi? Kitengela. Hao watoto wanapoenda mbele zake Mungu, unadhania nini Mungu atafanya kwako? Do you think just God will just say okay, prosper? Prosper na watoto wako wanatembea hapa ndani ya kijiji kama mavazi hawana, chakula hawana. Na Biblia ndio imekuambia furahia mke wa ujana wako, ambaye ungemweka mke wako huyo alikuwa anaitwa nani? Anaitwaje mke wake? Achana Syombua kwanza. Mke wake anaitwaje?
Ndo Nasra alioa Muislamu.
Nasra. Alioa Muislamu.
Mm.
Sasa hata umeharibu jina la Wakristo. Unaleta Muislamu badala umuonyeshe kitu kingine kizuri, hata Waislamu waone kweli Wakristo wanafanya vizuri.
Kabisa.
Wewe umemwacha Nasra, na huyu ndiye mke wako wa ujana wako.
Hadi alikuwa amesilimu akaitwa Ali.
Alisilimu akaitwa Ali.
Hakuna story.
Sasa director, sasa wewe, sasa umenileta hapa tena ukuje kunianika na sasa na wewe.
Si useme ukweli. Unaona ukiweka.
So we Paul, tukitaka kuongea mambo ya wewe kuteseka, unataka kumke wako akuje muongee naye, suluhisha kwanza na Nasra. Make Nasra happy and the kids happy. Hao watoto wakiwa na raha, hata utakuwa na raha. Watoto wakilia utahangaika. Na huu ndio ukweli wa mambo nakwambia ndugu yangu. Ajani nikufiche na kesho tupatane hapa Kisii. Nimesema Kisii ni kama asifu umetoka Kisii.
Mm.
Kesho tupatane hapa.
Ni Mkisii vile.
Paul Mkisii.
Sasa tusaidiana aje?
Mkisii.
Sasa mtanisaidia aje? Mimi naona kuna mwangaza mahali. Mtanisaidia aje sasa huyo?
Usaidizi wako, rejoice with your wife of your youth.
Sasa pastor, umenigusa sana. Lakini huyu mama unaongea huyu Nasra huyu, kuna jambo alinifanyia tukiwa kwetu nyumbani huko Kisii. Kweli mimi ni Mkisii, sikatakataa. Lakini ndoa sijui kama inajua kabila. Kuna jambo alinifanyia ambalo singependa tuongee hapa kwa watu wasikie. Ndio sababu mimi sitaki mambo ya, nilimwacha nikamwacha hivyo, nikamfungulia biashara, nampatia pesa, yeye tu hivyo hivi tu, nikukula tu. Mpaka potiki mzuri ya more than 300,000. Yaani baada ya miezi mitatu ana hata shilingi, ana.
Last time ulisema 200, sasa hivi imefika 300.
Ana. Unajua kuna ile unamwachia afanye hata kama machange, afanye nini. Mtu anapatia 10,000 leo, kesho hana. So kuna mambo mengi yani kuzidi hayo. Simaanishi hiyo. Lakini sipendi pastor tuende kwa hiyo njia. Mimi naomba tu tafadhali, nawaomba tu mnirudishie mke wangu Mama Brian. Hiyo tu ndio naomba. Mngenipatia tu njia ama mpigie simu, mpigie tu simu. Aje hapa utuombee. Pastor, turudiane na mke wangu. Hiyo tu ndio naomba.
Mke yupi? Mke yupi?
Mama Brian.
Unajua pastor?
Mimi nitaenda kinyume na maadili ya uchungaji.
Mm. Mhm.
Sioni kama naweza nikakufanyia hivyo unavyohitaji unless yule mke wako akustaki ya kwamba amekupata nje ya ndoa, ama umestaki umempata nje ya ndoa. Ile
Pastor, huyu mama Brian pia alimuoa. Amemuoa. Tulia, acha kunikanyaga nakusaidia.